Kwenye kile kichumba bwana, nimemkuta mdada. Kwanza dada mzuri, alafu inaonekana anakaa chumba na varanda, choo cha kukaa, sio wale wanajisaidia nje, akija anakimbiza na nyoka. Alafu dada mwenyewe kwanza anavyokuelezea, hata kama una majibu ya ukimwi mabaya, ila kwako atakuwa mazuri. Sema, unaitwa nani? Kwa Mpoki. Mwaka gani kuzaliwa? Nikamwambia nataka kunilipia ada. No, nataka nijue tu mwaka. Namba ya simu, nikamtajia 07 hiyo hiyo, na kutumia WhatsApp. Sasa inavyoonekana kuna collagen. Collagen zako, unajua wewe sio mzee, ila unaonekana kama maisha yamekufanya mzee. Nikaangalia chini, mimi maisha yamenifanya niwe mzee. Anasema sasa nataka kukwambia kuna vyakula chemsha, chakula vya kuchemsha. Sasa alivyonitajia vya kuchemsha vyote vya bei. Sikia kakangu, kuanzia leo chemsha kuku wa kienyeji, afu chemsha samaki, afu na maharage kwa mbali. Nikamwambia mbona mimi maisha yangu maharage sana, eh? Maharage kwa mbali. Nikamwambia ananilipia nani? Kwa hiyo jamani, nataka niwaambie ndugu zangu hapa sasa niko serious. Kuna watu wanamsikiza Dr. Janabi kwa sababu ya vyakula, hiyo hatukukatalii, lakini ukija My Fair Skin wasikilize wataalamu wa ngozi. Hizi ngozi ndo zinafanya tuvutie. Mimi juzi nimepishana na mtu tumegusana uso, kanikwangua kama ukuta wa chopping, kumbe ana chunusi kama ufuta, chunusi kama fenesi. Hivyo vyote vinatoka, huo ni ugonjwa. Alafu na kingine dada kanichanganya, kaniambia vipi, Mpoki una chunusi ngumu unazitumbua mwenyewe nini? Nitatumbuliwa na nani mimi bachelor, eh? Tena kuna zingine muda mwingine anatumbua mpaka na nyundo. Inaruka. Kwa hiyo sasa hivi uso wako ndio reception, usiuharibu. Njoo My Fair Skin, wao watakuonyesha jinsi gani. Alafu hata nyinyi mliokuwa kwenye ndoa, unamchoka mkeo mapema kwa sababu kwanza kuna jiko la kuni, atakuwa na nuru huyo, unachelewa kurudi, atakuwa na nuru huyo. Ukija mlevi unampiga mwanamke, anashinda na bodaboda tu. Ah, jamani, hatujaoa wanawake ili wateseke, tumeoa wapate raha mustarehe. Kwa hiyo ukimtunza mkeo, kwanza mlete hapa My Fair Skin wakuonyeshe jinsi ya kumtunza mkeo. Alafu mwanamke akiwa na ngozi nzuri hazeeki. Mwangalie udada, unaweza kujua kama ana watoto nane, hujui, hajazeeka eh? Dada hongera sana, mimi nimefurahi sana kuja My Fair Skin.
Asante sana, asante sana.
Yani kuanzia leo kile kinachofanya, yani kwanza nitaka kichunusi kikinipata Kariakoo na kuja hadi Sinza hivi, si kitu visunzua eh.
Ndio. Visunzua visunzua hivi pia tunavitoa, unaona hivi.
Alafu unaona ile rangi eti kwenye ukoo wanasema oh, rangi ya mama yako, kumbe uchafu.
Mm.
Alafu unaona nilikuwa nanyoa natokaga vidude huko, vyote vinatoka.
Ndio. Okay, tunatoa vyote. Yeah.
Jamani, My Fair Skin wala upotei. Ukitoka Shekilango mataa ambayo unataka kwenda simu 2000 kata kushoto, mbele kuna unafuata kata kulia. Ukitoka Bamaga, ukatoka Moli Sinza, ukatoka Mapambano, ukatoka kwa Lemi, baada ya Vunja Bei mataa kabla kufika Kamanyola, kata kulia, alafu kata tena kulia, My Fair Skin. Lakini pia maelezo zaidi fuatilia Instagram ya Mpoki Comedy Official, utaona kila kitu, na mkituma DM na wajibu na waelekeza hapa. Na mtu ambaye anataka nimlete nitamleta. Mimi nataka watu, nataka ndani ya mwaka huu nilete watu wasiopungua 50. Wasiopungua 50, makaka, madada. Tena nyinyi mlioachika, nyinyi na maboyfriend ndio mnachunusi. Ah, yani wanachunusi yani. Sasa mkija pia hapa mtaona bango langu pale. Sasa mimi langu litoeni kidogo, nimelala. Maana mkitoa nimesinzia inaweza kuonekana kama usiku. Yule si Eliudi.
Ndio.
Huyo Eliudi. Sasa ngoja tuwaambie tu watu ambao nimeona hapa leo. Nimemwona ndugu yangu Eliudi, nimemwona Young B, naonana naye Marekani wiki ijayo. Nimemwona Mama Ima. Tena huyu katusumbua huyu. Huyu katoka mkoani na fuso. Katoka mkoani na fuso la viazi. Katusumbua sana. Halo? Dogo Janja. Janja. Oh. Huyu jamani ndio tajiri. Hapa inabidi niwe na adabu. Huyu ndio tajiri, kafanywa facial, kafanywa scrub, kafanywa limitation, kafanywa dada hii nini, kafanywa nini? Mbona nang'ata?
Scrub.
Ni scrub ambayo mimi nataka kufanyia. Alafu mbona shingo yake haina vipele wala mikunjo mikunjo? Ni nini? Vyakula alivyokula. Ah, yeye mbona ana rangi kama mimi huko chini? Matunzo eh?